الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اشهد انه صلى الله عليه واله وسلم بلغ البلاغ المبين وادى رساله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi subhanahu na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hakuna shaka kwamba tuko ndani ya masiku adhim, ndani ya masiku bora, na ubora wa masiku haya ambayo ni masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, ubora wake umethibiti ndani ya Qur'an, lakini vile vile kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na miongoni mwa yale ambayo yanaonyesha ubora na fadhila za masiku haya 10 ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, walfajri wa layalin ashrin. Walfajri, Allah anasema naapa na alfajiri, wa layalin ashrin, na naapa na siku 10 ama masiku 10. Dhahaba jumhurul ulamai min almufassirin annaha ashru dhilhijja. Jumhuri ya wanachuoni wale ambao wanafasiri Qur'an wameafikiana kwamba masiku 10 ambayo Allah subhana ameapa nayo ndani ya aya hii walayalin ashrin ni masiku 10 ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja. Qala al-Hafidh Ibn Kathir wa huwa as-sahih. Lakini vile vile miongoni mwa aya ambazo zinaonyesha fadhila za haya masiku 10 ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Allah wakati anatupa habari za mahujaji anasema wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na vile vile wataje jina la Allah katika masiku maalum, ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, kwa yale aliyowaruzuku ikiwemo wanyama wa kuchinja. Wanasema ahlul ilmi wa humul jumhur, almuradu bil ayami al-ma'lumat, muradi wa masiku maalum katika aya hii ni yale masiku 10 ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja na ziada ya siku 3 baada ya hapo, siku ambazo zinaitwa ayamu tashriq. Lakini kafa fadlan, inatosha kuwa haya masiku 10 ni masiku yenye fadhila kwa kuwa ndani yake inapatikana yaumu Arafa, siku ya Arafa. Wanasema ahlul ilm, lau ingelikuwa katika haya masiku 10 hakuna isipokuwa tu siku ya Arafa, ingetosha siku hii pekee kuyapa haya masiku 10 ubora. Wama adraka ma yaumu Arafa. Yaumu Arafa ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anajifakhiri kwa waja wake waliokusanyika katika viwanja vya Arafa.
Akiwaambia malaikatahu alkiram, unzuru ila ibadi atawni shu'than ghubra ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Yawmul itq minan niran ni siku ambayo Allah anawasamehe waja wake, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru na moto waja wake. Anawaambia malaika, waangalieni waja wangu wamekusanyika katika viwanja vya Arafa, nywele timtim, mili yao imejaa vumbi. Ushhidukum anni qad ghafartu lahum, kuweni mashahidi kwamba mimi nimewasamehe madhambi yao. Lakini katika fadhila za haya masiku 10, kama anavyosema Al-Hafidh Ibn Hajar alayhi rahmatullahi ta'ala, ijtima' ummahati al-ibadati fihi, ni kukusanyika ibada kubwa kubwa za aina mbalimbali katika haya masiku 10. Qala alayhi rahmatullahi ta'ala, walladhi yadhhar anna sababa imtiyazi hadhihi al-ashr limakani ijtima'i ummahati al-ibadati fihi, na kinachoonekana sababu ya haya masiku 10 kupata ubora ni ule mkusanyiko wa ibada mbalimbali ndani ya haya masiku 10 au ndani ya huu mwezi kwa ujumla. Anasema kasalati wasiyami wasadaqati walhajj, kama vile ibada ya sala, ibada ya funga, ibada ya sadaqa na ibada ya hija. Qala alayhi rahmatullahi ta'ala, wala yataatta dhalika fi ghairihi, na hizi ibada haziwezi kukusanyika kwenye mwezi mwingine tofauti na mwezi wa Dhulhijja. Ayuha almuslimuna ibadallah, ikiwa hivi ndivyo, basi kuna baadhi ya a'mal ambazo sheria imetuelekeza tuzifanye ndani ya haya masiku 10. Miongoni mwa hizo alhajj wal umra, ni kutekeleza ibada ya hija na ibada ya umra. Na ibada hii haitekelezwi isipokuwa katika mwezi wa Dhulhijja, ijapokuwa msimu wake na wakati wake unaingia kuanzia mwezi wa Shawwal, Dhulqa'da wa Dhulhijja, lakini uhalisia wa kutekeleza ibada yenyewe inatekelezwa ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Na kwa bahati mwaka huu ni mwaka ambao kidogo una utofauti katika kuiendea ibada ya hija na ibada ya umra zikiwa zimeambatana kwa janga lililotokea na maradhi ambayo yaliigubika jamii ikiwemo jamii ya Kiislamu yanayosababishwa na virusi vya korona. Kwa hiyo ambao wamepata fursa ya kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka huu kama huwa maalum ni wale wakazi waliopo ndani ya nchi za Saudi Arabia kwa idadi ambayo itaruhusiwa na serikali. Lakini ibaki tu kwamba miongoni mwa ibada adhim zinazofanyika katika masiku haya ni ibada ya hija na ibada ya umra. Wa min alibadati aidan, lakini vile vile miongoni mwa ibada as-sala. Ibada ya sala ni ibada ambayo ipo hata kabla ya mwezi wa Dhulhijja na itaendelea baada. Lakini nini maana ya haya maneno? Maana yake ni kwamba katika ibada ambazo Muislamu unatakiwa uzijali kwenye kipindi hiki adhim, kipindi ambacho Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema kama fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo amali njema inapendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala kushinda haya masiku 10. Kwa hiyo tunahimizana na kuhamasishana kufanya ibada mbalimbali ikiwemo ibada ya swala ili tupate yale malipo adhim yanayopatikana ndani ya masiku haya. Zijali sana swala za faradhi, uziswali kwa wakati, uziswali kwa jamaa, lakini vile vile swala za sunna zikiwemo qablia na baadia, salatu duha, salatu witr, na ukiweza pia qiyamul layl. Kila swala ambayo unaweza kuiswali, hebu iswali katika haya masiku na uendelee hata baada ya kumalizika kwa masiku haya, lakini jitahidi ili udiriki zile fadhila adhim zilizowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika huu msimu adhim. Na miongoni mwa ibada ni ibadatu siyam, ibada ya kufunga. Ndani ya haya masiku 10 kuna siku ya Arafa, tunatambua fadhila zake na ubora wake na thawabu adhim kwa yule ambaye ataifunga siku ya Arafa. Anasema Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla wallati ba'da, rawahu Muslim. Kufunga siku moja ambayo ni siku ya Arafa, na taraji malipo yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kupata msamaha wa miaka miwili, mwaka wa kabla na mwaka wa baada. Na walillahi alhamdu, siku ya Arafa kwa mwaka huu itakuwa ni siku ya Alhamis. Unaweza kupiga ndege zaidi ya mmoja kwa jiwe moja, ukanuia kufunga Arafa, lakini vile vile ukatumbukiza hiyo Alhamis ikawa ni siku moja, lakini umepata ujira maradufu. Ila tu ibada ya kufunga si kwa siku ya Arafa pekee. Kwa yule ambaye atapitwa na hizi za mwanzo, basi ajitahidi asipitwe na siku ya Arafa. Lakini ukiweza kufunga zote kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 9, nurun ala nur. Qala al-Imam an-Nawawi ويستحب صيامها استحبابا شديدا، أي صيام العشر. Al-Imam an-Nawawi anasema inapendeza sana kufunga siku 10 zote hizi za mwezi wa Dhulhijja, kwa maana siku 9, ijapokuwa wanachuoni wanaziita siku 10. Lakini katika ibada vile vile, na ni ibada muhim adhim adim, at-takbiru wat-tahlilu wat-tahmidu wa dhikrullah, kukithirisha tahlil la ilaha illa Allah, kukithirisha kusema subhanallah, kukithirisha kumkabbir Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahu akbar. Rawa al-Imam Ahmad min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Al-Imam Ahmad anatusimulia hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika hadithi hiyo anazungumzia ubora wa haya masiku 10 na kuhimiza watu kufanya ibada, lakini mwisho akasema faakthiru fihinna min at-tahlili wat-tahmidi wat-takbiri, katika haya masiku 10 enyi Waislamu kithirisheni sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahu akbar, la ilaha illa Allah, alhamdulillah. Qala al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala wa kana ibn Umar wa Abu Hurairah yakhrujani fi hadhihi al-ayyam ila as-suq wa yukabbiran wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima ihya'an li hadhihi sunnah. Anasema al-Imam al-Bukhari alikuwa Ibn Umar na Abu Huraira radhiallahu anhu katika haya masiku 10 wanaingia masokoni, wanapiga takbira kwa ajili ya kuwahimiza watu, na watu wanaposikia takbira zao na wao wanaleta takbira baada ya takbira za hawa wawili. Kwa hiyo katika sunna ambazo tunatakiwa tuzihuishe, tuzifanye katika haya masiku 10, kuna kitu kinaitwa takbirul mutlaq. Unapotembea piga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Muda wote ambao unahisi una faragha, basi utumie muda huo kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa na nia ya kuhuisha na kufuata sunna na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ثم أما بعد، عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي الضعيفة بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إلى آخر الآيات. ثم أما بعد. Ndugu zangu katika imani, katika yale ambayo yanafanywa masiku haya ni ibada adhim, ibada ya kuchinja. Si ibada ngeni kwetu, ni ibada ambayo tunaijua, lakini kwa mnasaba wa masiku, kwa kuwa tayari yamekaribia masiku ya kuchinja, si vibaya tukakumbushana mawili matatu fima yataallaq bil adahi, katika yale ambayo yanahusiana na ibada nzima ya kuchinja. Tukumbushane mambo matatu. Awalan, jambo la kwanza, yambaghi an na'lama anna al-udhiya la takunu illa min bahimati al-an'am. Ibada ya udhiya haifanyiki Isipokuwa kwa wale wanyama ambao wanaitwa bahimatul an'am. Na bahimatul an'am inaanzia kwa kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia, full stop. Hawa ndio wanyama ambao wanaitwa bahimatul an'am, na ndio wanyama ambao tumeelekezwa kuwachinja katika ibada ya udhiya. Mbuzi mmoja, mtu mmoja na familia yake. Kondoo mmoja, mtu mmoja na familia yake. Ng'ombe wanaweza wakashiriki mpaka watu 7. Ngamia vile vile wanaweza wakashiriki mpaka watu 7. Lakini vile vile hivi vichinjwa katika masharti vilivyowekewa ni lazima vifikishe umri unaohitajika. Kwa kondoo usichinje ambaye hajafika miezi 6. Miezi 6 na kuendelea. Kwa mbuzi usichinje ambaye hajatimiza mwaka mmoja, mwaka mmoja na kuendelea. Na kwa ng'ombe usichinje ambaye hajatimiza miaka 2, bimaana awe amefika miaka 2 na kuendelea. Na kwa ngamia usichinje ambaye hajafika miaka 5, awe ana miaka 5 na kuendelea. Huenda ukaniuliza swali ambalo mimi sina jibu lake, jibu lake liko ndani ya Qur'an. Nitajuaje huyu mbuzi ana mwaka, huyu kondoo ana nusu mwaka, labda huyu ngamia ana miaka 5? Mimi pia sijui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Jambo la pili, an takuna al-udhiya fi al-waqti al-muhaddad shar'a. Hicho kichinjwa cha udhiya ukichinje ndani ya muda ambao umepangwa kisheria. Muda huu unaanza wakati gani? Baada salati al-Eid ila ghurubi shamsi akhiri ayami tashriq, baada ya kumaliza swala ya Idi mpaka siku ya mwisho linapozama jua katika zile siku za tashriq. Bimaana tuna siku 4 za kuchinja: yaumul Eid ambayo ni siku ya Idi yenyewe, na siku 3 baada ya siku ya Idi zile zinazoitwa ayamu tashriq. Lakini kila unapowahi, hii ni kheri na hii ni ibada, na unapowahi ndiyo bora zaidi na zaidi. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahutubia watu siku ya Idi, lakini katika yale aliyoyasema alisikika akisema, man salla salatana wa nasaka nusukana faqad asaba nusuk, yoyote ambaye ataswali swala hii ya Idi kisha baada ya hapo akachinja, basi kichinjwa chake kimechinjwa ndani ya muda. Kuna bwana mmoja akamwambia, ya Rasulullah, mimi nilikuwa na mnyama nimemchinja kabla sijaja kwenye musalla. Faqala alayhi salatu wasalam, tilka shatu lahmin, huyo mbuzi uliyechinja ni mbuzi wa kitoweo. Kwa hiyo muda wa kuchinja unaanzia baada salati al-Eid, baada ya kumalizika kwa swala ya Eid ndio muda wa kuchinja unaanza mpaka kabla ya kuzama kwa jua. Siku ya 4 kuanzia siku ya Eid ndiyo muda wa mwisho, na mtu yuko huru achinje mchana achinje usiku, madamu anachinja ndani ya muda. Jitahidi kichinjwa chako kiwe ndani ya muda, tofauti na hivyo kitakuwa na hukumu tofauti. Al-amru thalith, jambo la tatu ambalo tunamalizia katika udhiya, an takuna salimatan min al-uyub. Yule mnyama ambaye unamchinja anatakiwa asiwe na aibu zinazompunguzia sifa za uhalali wake wa kutumika kama kichinjwa cha udhiya. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika hadithi ya Bara ibn Azib ametaja aibu 4 kuu, na ahlul ilmi wanasema hizi aibu ni kama vile mizani. Kwa maana gani? Wanasema mnyama ambaye atakuwa na aibu hizi hafai, na yule ambaye atakuwa na aibu zilizo kubwa kuliko hizi 4 hafai zaidi, na yule ambaye atakuwa na aibu lakini chini ya hizi aibu 4 atafaa, ijapokuwa kuna karaha, na ukipata aliyesalimika na aibu zote ndiyo aula zaidi. Ma hiya tilka aluyubu alarbaa? Tuzitaje kwa mukhtasar. Aibu ya kwanza, alawaru albayyin, ni mnyama ambaye yuko ana chongo na chongo yake iko wazi kabisa, huyo hafai. Hii ni aibu ambayo inakataza mnyama huyo kuchinjwa kwenye udhiya. Al-awarul bayyin, chongo ya wazi. Aibu ya pili, almaradu albayyin, ni maradhi ambayo yako wazi, anaonekana kabisa huyu mnyama ni mgonjwa, huyo hatofaa. Lakini aibu ya tatu, Alla takuna hazila, yule mnyama asiwe kachoka, yani hajiwezi kabisa, amekondeana, hana mafuta, hana afya, hana ute, mnyama huyu pia hafai. Lakini aibu ya nne, al-araju albayin, asiwe kilema aliyewazi kwenye kilema chake, labda mguu mmoja umevunjika au mfano wake. Hizi aibu nne kwa mnyama ambaye atakuwa na moja kati ya hizi nne hafai katika udhiya. Lakini yule ambaye hatokuwa na hizi nne ila ana aibu kubwa kushinda moja kati ya hizi nne pia hafai. Mfano, aibu ya kwanza ni chongo. Chongo ni athari ya jicho moja tu. Sasa wanasema ahlul ilmi, ikiwa chongo hafai, yule ambaye ni kipofu hana macho yote ndiyo hafai kabisa. Kwa hiyo wanasema aibu hizi zimetajwa kama mizani, zikiwepo au mojawapo au ikipatikana aibu kubwa zaidi kuliko hizi, huyo mnyama atakuwa hafai. Lakini akiwa na aibu chini ya hizi nne atafaa pamoja na kuchukiza. Lakini ukipata mnyama aliyesalimika, masikio yake yako kamili, pembe zake ziko kamili, mkia wake uko kamili, hajaasiwa, ana afya nzuri, ni aula zaidi. Ijapokuwa ni muhali kwa zama hizi kupata mnyama aliyekamilika kila sehemu. Kikubwa kinachoangaliwa isiwe aibu sawa na hizi nne au kubwa ya hizi nne. Akiwa na moja kati ya hizi nne au kubwa yake, mnyama huyo hatofaa. Ayuha almuslimuna ibadallah, la kuhitimisha katika khutba ya leo, hakuna shaka kwamba salatul Eid katika mwaka huu itaangukia siku ya Aljumua. Ikiwa hivyo ndivyo, maana yake zimekutana idi mbili. Yaumul Jumaa ni siku ya Idi, na hii Idi ambayo itaangukia siku ya Ijumaa pia nayo ni Idi. Nini maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi inapotokea hali kama hii? Tunayasema haya pamoja na kutambua kwamba ahlul ilmi wamekhtalifiana takriban, wakazisema kauli tatu. Nizitaje kwa mukhtasari, alafu tuashirie ile ambayo jumhur wameipa nguvu na ndiyo ambayo tutaifanyia kazi insha Allahu taala, pamoja na kuheshimu kauli za wengine. Kundi la wanachuoni linasema hivi: inapotokea idi kama hii kubwa, Idul Fitri au Idul Adha, imeangukia kwenye idi ndogo ambayo ni siku ya Ijumaa, hawa wanasema salatul Jumaa itakuwa sio wajibu kuswaliwa na wala mbadala wake ya dhuhuri pia haitoswaliwa. Bimaana watu wakishaswali salatul Jumaa ndio kuisha msikitini, watarudi kwenye salatul asr. Hii ni kauli katika kauli za wanachuoni, na kauli hii tumeisema, lakini tunaiweka pembeni. Kauli ya pili wanasema inapotokea zimegongana, uwajibu utabaki pale pale, tutaswali swala ya Idi na bado tutakuwa na ulazima wa kuswali swala ya Ijumaa. Hii ni kauli ya pili, nayo tunaweka pembeni. Kauli ya tatu ambayo tutaifanyia kazi, wanasema ahlul ilmi wa humul jumhur, inapotokea zimegongana kama tunavyotarajia kwamba hizi zitagongana, kwa yule ambaye ameswali salatul Eid, uwajibu wa kuswali Ijumaa kwake unaporomoka. Akiacha kuswali Ijumaa kwa kuwa ameswali salatul Eid, bimaana ataswali swala ya dhuhuri huo wakati wa Ijumaa. Lakini yule ambaye hatoswali salatul Jumaa, uwajibu wa kuswali Ijumaa unabaki pale pale. Na haya yanaonyesha wepesi wa sheria ya Kiislamu. Lilitokea swala kama hili zama za Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tutoe dalili ili tuondoe mzizi wa fitna. Ilitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kukutana siku ya Idi pamoja na siku ya Aljumua. Faqala alayhi salatu wassalam, ayuha nnas ijtamaa fi yawmikum hadha idan, enyi watu, siku ya leo kama mnavyoona zimekusanyika idi mbili. Idi hii ambayo tumeiswali asubuhi, lakini siku yenyewe hii ni siku ya Aljumua ambayo ni siku ya Idi. Akasema alayhi salatu wassalam, faman shaa ajzaathu min aljum'a au anil jum'a, atakayetaka katika nyinyi mlioswali Idi, inawezekana hii swala ya Idi ikamtosheleza pasiwe na uwajibu wa kuswali Ijumaa. Lakini akasema alayhi salatu wassalam, wa inna mujammi'un Au wa inna mujmi'un, lakini sisi wa hapa tutaswali Ijumaa. Kwa maana gani? Wanasema alfuqaha, maana ya haya maneno ni kama tulivyoeleza, isipokuwa misikitini maimamu lazima waswalishe swala ya Ijumaa. Kwa nini? Ili waje waswali Ijumaa wale ambao hawakuhudhuria swalatul Eid, lakini pia ili waje waswali Ijumaa wale ambao waliswali salatul Eid lakini wakaamua pamoja na Eid na Ijumaa pia tutaswali, kwani mlango uko wazi kwenye hili. Lakini ruhusa kwa upande wa pili inakuwa iko pale pale kwa wale ambao wameswali salatul Eid, wana ruhusa ya kutohudhuria aljumaa, isipokuwa wasipohudhuria aljumaa wataswali salatu dhuhuri, kama ambavyo inafaa pamoja na kuwa wameswali Idi kuswali aljumaa, na wakiswali aljumaa kwao itakuwa imetosheleza. Tunamuomba Azza wa Jalla atupe taufiki tuweze kuyatumia haya masiku 10 vilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu ya kudumu na swala za jamaa na kudumu na swala za sunna. Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu tuweze kuyafunga masiku haya, na yule ambaye yuko nyuma zaidi angalau asipitwe hata na siku ya Arafa kwa ujira adhim ambao Allah subhanahu wa ta'ala umeuficha kwa yule ambaye ataifunga siku hiyo. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.